Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma hamdan liman fadila bani adama ala jami'i almalaikati bil ilmi, wassalatu wassalamu ala nabiyil haqq wa rasulihi a'zam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال جل شانه: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم الحديث: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دعا على الخير فله مثل أجر فاعله. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea Bwana Mtume mtukufu wa daraja, yeye, familia yake na watu wote wa kwake nyumbani, na kila yule ambaye kwamba alishikana naye bega kwa bega, lengo na dhamira ni kumsaidia katika kuiendesha dini hii mpaka pale ambapo kwamba Uislamu umefikia. Ama baada ya hayo, leo tutaenda kuzungumzia vitu viwili, na vitu vyenyewe kwanza tutazungumzia alhaya, na ya pili tutazungumzia hasad, kwa sababu panapopatikana haya siku zote hapawi na hasad, na panapokuwa na hasad siku zote hapakai haya. Sasa tuweze kusambaa na vitu hivi kidogo, ili tuweze kujihamasisha au kukumbushana kutokamana na hatari ya vitu hivi viwili, au kimoja hatari yake kwamba huenda kikapoteza na kingine. Bila kupoteza muda, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, alhasad, hasad, wama alhasad, ni nini hasad? Wama adraka malhasad, na ni lipi lilokujulisha, ni lipi ambalo kwamba limeingiza mshawasha mpaka tukaanza kujijulisha au kujifunza au kujikumbusha kwamba ni nini hiyo hasad. Uhasidi ni pale ambapo kwamba utampata mtu hakuna chochote kinachomfurahisha kutokamana na kitu kinachofanywa na mtu asokuwa yeye. Uhasidi ni kile kitu ambacho kwamba Kuna kitu chochote ambacho kwamba mtu kitakuwa kinampendezea kinapotendwa na watu wengine isipokuwa kile anachokifanya yeye. Uhasidi ni kile kitu ambacho kwamba, au ni yule mtu ambaye kwamba siku zote anataka kusikilizwa yeye, anataka kuhamrisha yeye, anataka apendeze yeye, lakini watu wengine wote amekwenda kuwadharau na kuwafinika ili yeye ndo awe anajulikana. Hizi ni sifa ambazo kwamba ni sifa mbovu, na tukiendelea ama tukienda kufuatana moja kwa moja kutokamana na mada yetu, tutakwenda kuona uhasidi ni moja miongoni mwa maradhi ya moyo. Uhasidi ni moja kati ya yale maradhi ya moyo, kisha basi si maradhi bali ni ugonjwa sugu ambao kwamba bora upate korona au upate ukimwi au upate gonoria, kaswende na magonjwa mengineyo kuliko kuwa na ugonjwa wa uhasidi katika moyo wako. Alhasadu hiya min amradhi alqulub, uhasidi ni miongoni mwa maradhi ambayo kwamba yanauuma moyo au yanaukumba moyo. Uhasidi, maradhi yale ambayo kwamba yanaukumba moyo, kwanza tutapata kalghiba, ni kama vile ghiba, ni maradhi ya moyo. Waliqd ama walhiqd, vile vile na roho chafu, roho yako kuwa chafu, upendezeshewi na chochote. Kwanza una ghiba, unapenda kusengenya wewe. Kusengenya kunapelekea mpaka roho yako inaharibika, mpaka unakuwa na uhasidi. Alafu na roho chafu yenyewe, roho imekwenda kuteketea ikawa chafu kutokamana na vile unavyoipeleka, ambapo Bwana Mtume anatuambia roho au moyo una tabia ya kumpenda yule anayeutendea wema, na vile vile moyo una desturi ya kumchukia yule ambaye kwamba anautendea uovu, pamoja na kwamba moyo huo ni kifaa, ni kiungo miongoni mwa viungo ambavyo kwamba ni vyako wewe mwanadamu, lakini moyo una desturi ya kukupenda wakati utakapokuwa unautendea wema. Ikiwa moyo utauzoesha kutenda maovu, basi moyo unakwenda mpaka wewe mwenyewe unakuwa hasidi, kitambo cha kwamba utakuwa hujitambui, mpaka mwisho utajitambua na kwamba umekita mizizi, una uhasidi ambao kwamba huwezi kuuacha tena. Waria, alafu na ria vile vile pia ni magonjwa ya moyo. Wasukhuria, hiria hukupeleka mpaka ukaupata uhasidi pale ndani, kwa sababu ni viini ama ni vitu ambavyo kwamba vinakwenda vinakwenda mpaka unakuwa chronic, unakuwa hasidi, huambiliki wala huambiani. Wasukhuria ama wasukhuriyat, vile vile na kujihisi bora. Ukijihisi bora utakwenda mpaka utakuwa humsikilizi yeyote. Mume anakwenda mpaka hawezi msikiza mkewe, mke anakwenda mpaka hawezi msikiza mumewe, mtoto anakwenda mpaka hawezi kuwasikiliza wazazi, wazazi wanakwenda mpaka ikawa watoto hawana lolote ambalo kwamba wanaweza kukaa nao wakazungumza. Wakuu wanakwenda wakawa mpaka wale ambao kwamba wako chini yao hawawezi kuwakomandi. Wa chini wamekuwa na kiburi mpaka hawawezi komandiwa na waliokuwa juu, wa juu nao wako hivyo hivyo, inakwenda mpaka kila mtu anakuwa hasidi, vitendo vinakuwa vimeharibika. Walkibru, alafu na kibri, wanamima, alafu na fitina. Haya yote ni maradhi yanayoukumba moyo. Wa anania, alafu unakuwa na nia mbaya. Siku zote una nia mbaya, unataka mtu aongee ateleze tu, upatilize hapo hapo kwanza husuda zako. Siku zote unamwangalia mtu na jicho baya, unataka mtu akosee tu ili uanzie hapo hapo. Kama ni kwenda kuroga, kama ni kwenda kinyume na kufuatia maamrisho ya Allah, kama ni kwenda, yani unataka kijisababu kidogo tu. Wewe unatafuta sababu tu ndogo, unangoja mapungufu madogo tu ili ushikie uweze kuifuatilia ile nia ambayo kwamba uko nayo, tena nia mbovu. Wal anania, na nia chafu. Wasidrau nnas, na kuwadharau watu. Watu wote wakawa umewadharau, wewe ndo ni bora kuliko wao. Huu nao pia ni ugonjwa wa moyo. Wa atharatu fi shay, na kuwa na nia mbaya kupitia kitu, na kuwa na athari dhidi ya kitu fulani. Unataka kitu ukipatie kosa dogo tu, upate kijikosa kidogo tu, yani unafuatilia, unakuwa na athari dhidi ya vitu. Walaana shay, alafu na kulanilani vitu pia ni ugonjwa wa moyo. Wa dhikru uyuba ghairik, na kuzungumza mambo yasiyokuwa yako, kuzitaja aibu za watu pia ni ugonjwa wa moyo. Bwana Mtume akatuhasa akatuambia, ala, Jueni ya kwamba inna fi jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu mna kinyama. Huwa mwili wa mwanadamu umeumbwa wote namna ulivyo na namna tunavyoutambua, na ndani yake kuna kinyama. Bwana Mtume anasema idha sulhat saluha jasadu kullu, zama hicho kinyama kinapotengea na kuridhia na kufuata maamrisho ya Allah, basi mwili mzima hutengea na kufuata amri za Allah. Wa idha fasadat fasada jasadu kullu, na zama kinapofisidika, zama kinapoharibika kinyama hicho, basi huharibika mwili mzima. Bwana Mtume akafungua moja kwa moja akasema, ala wahiya alqalbu, jueni ya kwamba nyama hiyo ni moyo. Lidha moyo tuwe ni wenye kuutunza, moyo tuutendee mema, moyo tuufuatilie namna anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutaepuka na maradhi yote ambayo kwamba tunaambiana maradhi haya ni mabaya, na mwanadamu hafai kuwa na maradhi kama hayo. Ni maradhi yanayoangamiza, ni maradhi yanakupelekea na hayana dawa, ni maradhi ambayo kwamba yakikukumba maradhi yale utakwenda nayo, labda ulete toba ya kisawasawa na uamue kutaka msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, alhasad, uhasidi ama hasad inaharibu matendo mema. Hasad huondosha unadhifu wa moyo kutokamana na haya yote tuliyoambiana, moyo unaingia uchafu na unaopotea usafi. Yote ni hasad. Uhasidi unaharibu mambo yako yaliyokuwa mema, kama vile zaka, kazaka, kama kutoa zaka. Hasidi akikupa zaka, hiyo zaka yenyewe labda ameipangia, ukiipokea hiyo zaka yake ndo inakuwa ni sababu ya wewe kuishiwa. Hiyo zaka yake laiti ni chakula akikupea, hicho chakula ndo inakuwa ni sababu ya matatizo. Yani ikiwa ni wazo atakupea, basi ni wazo pia litakuletea tatizo. Wasala, na vile vile swala, wasaum, wakadhalika na saum, ibada zote hizi huenda zikaharibika. Ndugu zangu katika imani, hasad ni jambo baya. Hasad ni kitu ambacho kwamba hatufai kujipamba nacho. Hasad, Muislamu hafai kuwa hasidi. Walaqad jaa fi lhadith, ama imekuja katika hadith, lama qala sallallahu alayhi wasallam, mda aliposema Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, pale ndani ameeleza maneno mengi, lakini miongoni mwa hayo akasema la tahasadu, na wala msiusudiane, wala tabaghadhu, wala msibughudhiane, wala tanajashu, wala msichunguane. Hadithi hii ilikwenda mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza namna anavyotaka tuwe, ndivyo ambavyo kwamba Allah ataridhia. Akasema wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala mnopendana. Ndugu zangu katika imani, kama kuna mfanyikazi alokuwa bora, mfanyikazi asiyechoka, mfanyikazi ambaye kwamba halipwi na kazi yake hawezi kuacha, basi ni mtu hasidi. Kwa sababu mtu hasidi yeye ni mfanyikazi alokuwa mahiri. Mtu hasidi halipwi, mtu hasidi hana ofisi, mtu hasidi hana kima cha mshahara, lakini hasidi hachoki na ni mwadilifu kutokamana na kazi yake na kipaji chake anachokifanya. Qala alayhi salatu wassalam, vile vile Bwana Mtume rehma na amani zifikie amesema, alhasad, huwa hasidi, hiyo hasad yaakulu alhasanat. Ndugu zangu katika imani, hasad inakula njema zako, hizo thawabu unazozipata kwa ajili ya swala, kwa ajili ya funga, kwa ajili ya zaka, kwa ajili ya sadaka, hiyo hasad inakula thawabu hizo. Alhasad, hasad yaakulu alhasanati, inakula njema, kama taakulu nara alhatab, kama vile unavyokula moto kuzila kuni. Hivyo ndugu zangu katika imani, tuache hasad. Wasadaqa, na Bwana Mtume anasema ama sadaka tutfi khati'ata, sadaka inaleta, sadaka inafuta madhambi, kama yutfi ma'u nara, kama vile ambavyo kwamba maji huuzima moto.
Wassalatu nuru lmumin, na swala ni mwangaza kwa mumin, swala ni nuru ya mumin. Wasiyamu junna minan nar, na funga ni ngao kutokamana na moto. Sasa haya yote hayawezi kuwa wakati wewe ikiwa una sifa ya uhasidi. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaambizana ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam matatizo kama haya, na akatuhasa Bwana Mtume, mimi na wewe tuyaache. Hina qala jalla shanu, muda aliposema Mwenyezi Mungu alotukuka kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali imekuja sura mzima ambayo kwamba ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezwa aende, na ndani ya hiyo sura Allah akamwambia ajilinde kutokamana na shari ya hasidi muda anapohusudu. Wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasidi muda anapohusudu, kwa sababu hasidi ni mtu mbaya mno. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamfunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aombe kwake kulindwa kutokamana na hasidi zama anapohusudu. Yaqulu jalla shanu, anasema Mwenyezi Mungu alotukuka, wal asr, na hapa na zama za alasiri, zama za mwisho mwisho, zama za umma huu, umma ambao kwamba ni umma wa mwisho. Akisema nini Allah? Akisema innal insana la fi khusr, hakika wanadamu, hakika mwanadamu yu katika hasara, ila alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya yaliyokuwa mema, watawasau bilhaq, wakahusiana kushikamana kwa haki, watawasau bisabr, alafu wakahusiana kushikamana na kusubiri. Ndugu zangu katika imani, kwa kuikwepa hasad ndiposa tutaipata sifa miongoni mwa sifa za kwamba sisi tutaitwa wema. Kwa kujifungamanisha na hasad tutapata sifa miongoni mwa sifa za kwamba sisi tumejifungamanisha na uovu. Bali hasad, mtu ana uwezo wa kumuhusudu mkewe, bali hasad. Mke ana uwezo wa kumuhusudu mumewe, bali hasad. Baba au mama ana uwezo wa kumuhusudu mwanawe, bali hasad. Mtu anaweza muhusudu hata mwajiri wake. Ndugu zangu, hasadi ni mbaya, wala hasadi si kitu ambacho kwamba tunafaa tuungamane nacho. Yaqulu jalla shanu, anasema Mwenyezi Mungu alotukuka, wataawanu ala albirri wattaqwa, na mushikamane na musaidiane juu ya wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala mshikamane kutokamana na kuchochea kuyafanya madhambi alafu na kufanya uadui. Lidha tutakapofanya uhasidi na tukahamasishana kutokamana na uhasidi, tumetoka katika misingi miongoni mwa misingi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka mimi na wewe tuwe ndani yake. Wakadhalika yaqulu jalla shanu, na vile vile anasema Mwenyezi Mungu alotukuka, waltakun minkum umma, na muwe mnapatikana ndani yenu pote, kupatikane kundi yad'una ila alkhair, kundi ambalo kwamba litakuwa likilingania watu kufanya mambo mema, bali kundi hili pia likataza kutokamana na watu kufanya uhasidi. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume bora, mtume ambaye kwamba anatutakia kheri, amesema ya kwamba man dala ala khair, yule ambaye kwamba atalingana kutokamana na khairi, falahu mithlu ajru fa'ilu, basi anapewa malipo mfano ya malipo ya yule ambaye kwamba ataifanya hiyo khairi. Ndugu zangu katika imani, tujitoe, tuwe nje kutokamana na hasad, kwa sababu hasad ni jambo baya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Sahal bin Sa'd, anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zimfikie, Mtume anasema la'alli fa wallahi li'an yahdi Allahu bika rajulan wahida, na hapa ya kwamba laiti Mwenyezi Mungu atakujalia umuongoze, akupe pawa Mwenyezi Mungu uweze kuongoza mtu mmoja tu, khairan laka, ni bora kwako wewe kuliko kuwavuta watu waweze kujifunza kutokamana na uhasidi kwako wewe, kuliko kuwaleta watu ya kwamba ukikosewa dogo tushakimbia kwa fundi na unawaelekeza watu kuelekea kwa fundi. Mpaka dakika hii wapo watu wameharibu ndoa za watu kwa ajili ya mafundi, wako watu wameharibu Fungamano la familia za watu kutokamana na uhasidi. Wapo watu uhasidi wao umewapelekea wamefuja mali za watu, wamepokonyana urithi wa watu, wamewasukuma mayatima, wanakanyaga mali za mayatima. Wapo watu wanaziba vitu vya watu kwa ajili ya uhasidi, namna ambavyo kwamba umewakumba na namna ambavyo kwamba uhasidi ule umewakamata na kuwapoteza kutokamana na njia iliyokuwa sawa. Ikhwatu fi iman, ndugu zangu katika iman, alhasad min anwai al-amrad alqulub, wallahi uhasidi ni miongoni mwa sampuli ya maradhi ya moyo. Alhadithu alladhi rawa Dailami, kutokamana na hadithi ambayo kwamba imepokewa na Dailami, Imamu Dailami, ana Anas radhiyallahu anhu qal, hadithi hii imepokewa na Anas radhiyallahu, imetokamana na Anas radhiyallahu imwangame. Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume sallallahu na amani zifikie amesema, dhikrullahu shifaul qalb, kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo dawa ya moyo. Au kama qala taala, au kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'inul qulub. Jueni kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu mioyo yenu itapata tumaini, mioyo yenu itatulia, mioyo yenu itaelekea katika toa. Kisha si toa tu, bali ni toa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Ndugu zangu katika imani, ama tukirudi katika sehemu ya pili kwa kuweza kuzungumzia pati yetu ambayo kwamba tumesema tutazungumzia haya, vile vile tutazungumzia na uhasidi. Kwa uchache tu, uhasidi ama hasadi inaingia sehemu kama hili. Ama alhaya, ama katika haya imetokamana hadithi ambayo kwamba imetokamana na Imran ibn Hasin radhi ya Allah imwangame. Imran anasema, amesema Mtume rehma na amani zifikie, alhayau la yu'ti ama la yati illa bil khair, haya mtu halipati, mtu hatakuwa na haya isipokuwa atakuwa mtu huyo amepewa kitu ambacho kwamba ni kheri. Mtu hatakuwa na haya isipokuwa ni kheri kwake. Rawahu Sheikhan. Wakadhalika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Umar radhi ya Allah imwangame. Umar anasema, amesema Mtume rehma na amani zifikie, alhayau wal iman, ama haya na iman, kuwa na haya kisha na ukawa na iman. Haya na iman qurina jamia, ni vitu viwili ambavyo kwamba vinatembea pamoja. Haya na iman ni vitu hutembea pamoja. Fa idha rufia ahaduhuma rufia akhar, zama kinapokuondokea kimoja basi huondoka vyote. Mtu akawa na haya na pia akawa na imani, mtu akawa na haya na pia akawa hamwamini Mola wake. Kwa sababu gani? Leo hii utampata mtu anajisifu kwamba mimi sina haya bwana. Ukijisifu ukisema mimi sina haya, ni kwamba mimi hata Uislamu wenyewe sina bwana. Kwa sababu gani? Mwanadamu imefikia wakati anafanya mambo ambayo kwamba hata hayawani hayafanyi. Imefikia wakati mwanadamu anaenda kuzungumza mambo ambayo kwamba hata hayawani angepewa muda wa kuzungumza maneno yale, hayawani asingelizungumza. Na hawa ni binadamu, ndugu zangu katika imani. Vile vile imekuja hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Mas'ud radhi Allah imwangame. Ibn Mas'ud anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume amesema istahyu min Allahi haqqal haya, ona haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haki ya haya, kuwa na haya la hali ya juu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man istahaya min Allahi haqqal haya, kwani yule ambaye kwamba ataona haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haki ya kuona haya, wallahi huwezi sengenya, utajua Mwenyezi Mungu ananiona. Huwezi iba, utajua Mwenyezi Mungu anakuona. Huwezi kumhusudu mtu, utajua Allah anakuona. Huwezi zini, utajua Allah anakuona. Huwezi kula mali ya yatima, utajua Allah anakuona. Huwezi ruka swala, utajua Allah anakuona. Huwezi kwenda kinyume na viumbe wenzio, utajua Allah anakuona. Huwezi fitini, utajua Allah anakuona. Lakini kwa kuwa wewe huna haya na unajua hakuna yeyote anayekuona, ndiposa unayafanya yote haya. Lakini nataka kukufahamisha, yeyote asokuwa na haya ana imani. Allah subhanahu wa ta'ala anamfunza Mtume atueleze ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu, yote mnayoyafanya myafanye kana kwamba ni ibada. Muabuduni Mwenyezi Mungu kaannaka tara, ewe Wanadamu, mwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Ongea maneno yako unayoongea na ukijua wazi Mwenyezi Mungu anakuona. Fa in lam takun tara, ikiwa Mwenyezi Mungu utakuwa humuoni wewe, fa innahu yaraka, basi Mwenyezi Mungu anakuona. Hivyo kuwa na tahadhari fauka ya yote unayoyazungumza. Falyahfidhu ras wama waa, basi yule ambaye kwamba anaona haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akihifadhi kichwa chake, angalie chini, ainamishe kichwa chake, na yote ambayo kwamba yanahusiana na kichwa yeye angalie chini. Waliyahfadhu, na vile vile ahifadhi dhana zake na yote ambayo kwamba yanafungamana na dhana. Waliyadhkuru almaut, vile vile ayakumbuke mauti na yale yote ambayo kwamba yamekusanyikana na mauti. Waman arada al-akhira, ama yule ambaye kwamba anaitaka, anaipenda akhira, anapenda malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taraka zinata hayati dunia, basi ayawache haya mapambo ya ulimwengu. Faman faala dhalika, ama yule ambaye kwamba atafanya hivyo, faqad istahaya min Allahi haqqil haya, basi huyo ameona haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tena haki ya haya. Na hili ndilo haya ambalo kwamba tunalizungumzia. Hadithi hii imepokewa na Tirmidhi, ama kutokamana na hadithi ambayo kwamba imetokamana na Anas radhi ya Allah imwangame Anas, anasema amesema Bwana Mtume, rehma na amani zifikie, aslihu duniyakum, suluhisheni, fanyeni mema, tangamaneni na watu kwa uzuri katika dunia yenu. Waamalu akhiratikum, alafu mfanye yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya akhira yenu. Kaannakum tamutu ghada, kana kwamba mtakufa kesho. Fanyeni wema, suluhisheni yaliyokuwa mazuri katika dunia yenu na muifanyie mengi akhira yenu, kana kwamba mtakufa kesho. Hadithi iliyopokelewa na Imamu Dailami. Ama hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ali radhi ya Allah imwangame Ali, qal, anasema amesema Mtume rehma na amani zimfikie, inna ahla alma'ruf fi dunya, hakika watu wema ambao kwamba wanapatikana katika dunia, hum ahlu alma'ruf fi al-akhirah, vile vile ni watu wema akhira. Sasa twende, mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza, je, sisi ndio wale watu wema ambao kwamba wanapatikana ulimwenguni na sisi ndio wale wema ambao kwamba watapatikana akhira? Hii ni challenge, hebu ifanyie kazi ndugu yangu katika imani. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Hakim. Ama kutokamana na hadithi iliyotokamana na Abu Darda, radhi ya Allah imwangame Abu Darda, anasema amesema Mtume rehma na amani zifikie, ibudullaha kaannaka tara, muabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Wa'ud nafsika fi maut, alafu irudishe ikumbushe nafsi yako kutokamana na mauti. Wa iyyaka wa da'wat almadhlum, alafu tahadhari mno kutokamana na dua ya mtu aliyedhulumiwa. Hivi tunawasengenya, tunawahusudu, tunafanya yote. Je, wanapomrudia Mola wao sisi tunawaona? Ndugu zangu, hatuoni tunadhulumu nafsi zetu na tunadhulumu nafsi za watu? Je, hatuwaja kwa sisi kwamba sisi ni madhalimu? Kwa ukoo kuhusudu, kwa ukoo kusengenya, kwa ukoo kufitini, kwa ukoo kuvunja matangamano ya watu, hatuoni kwamba sisi tumedhulumu? Na je, wanapoomba sisi tunawaona? Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wa iyyaka wa da'watul madhlum, na tahadhari, jichunge kutokamana na dua ya aliyedhulumiwa. Fa innahun, kwa sababu hiyo dua ya aliyedhulumiwa mujabatun, ni yenye kujibiwa. Dua ya yeyote aliyedhulumiwa, dua hii ni hakuna hijabu baina yake na Allah, dua hii ni yenye kujibiwa. Wa alaika bisalati alghadat, vile vile jilazimisha kutokamana na swala ya alfajiri, wa salati alisha, na swala ya isha. Fashhaduhuma, ziendeni swala mbili hizo. Walau taalamuna ma fihima, laiti mwanadamu, laiti mngelijua kutokamana na yale makuu yanayopatikana katika swala mbili hizo.
La ataitumuhuma walau habwa, basi mngeziendea swala mbili hizi hata kama ni kwa kutambaa. Hadithi hii imepokewa na Imamu Tirmidhi, ndugu, imepokewa na Imamu Tabrani. Ndugu zangu katika imani, vile vile tunaipata katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Zaid bin Arqam, radhi ya Allah imwangame. Zaid anasema, amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, a'budu llaha kaannaka tarahu, muabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Fanya yote unayoyafanya kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala unamshuhudia na macho yako anakuona. Fa in lam takun tara, na ikiwa litakujilia uwanadamu uwe na nia ya kwamba Mungu anioni, ikiwa humuoni wewe, fa innahu yaraka, jua Allah. Wahsibu nafsaka maa almaut, alafu ihisabu nafsi yako, iangalie nafsi yako kutokamana na mauti, iangalie nafsi yako pamoja na kuondoka kwake hapo ulimwenguni. Wattaqi da'wata almadhlum, alafu ogopa dua ya mtu aliyedhulumiwa, fa innaha mustajaba, kwa sababu dua ya aliyedhulumiwa inajibiwa. Ndugu zangu katika imani, kwa haya yote tunaambiana ili mimi na wewe tuangalie sana tunayoyafanya, tuangalie sana tunayoongea, tuangalie sana tunayoyapitia. Wakadhalika ipo hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira. Aba Huraira anatuambia, radhi ya Allah imwangame. Aba Huraira anasema, amesema Bwana Mtume rehma na amani zifikie, man daa ila huda, yule ambaye kwamba atawalingania watu katika uongofu. Tusilinganiane katika kukosa haya, wala usimlinganie mtu na kumpa mtu njia katika kufanya uhasidi. Yule ambaye kwamba atalingania katika kheri, Bwana Mtume anasema kana lahu min al-ajri mithla ujiri man tabaahu, anapata yeye malipo mfano ya malipo ya yule mtu ambaye anamfuata, ambaye kwamba utamwambia kitu iwe ni wema na uwe wema aufuate, akipata 90 na wewe unapata 90. La yunqasu dhalika min ujirihim shay'an, hawapunguziwi lolote kutokamana na ujira. Wa man daa ila dhalala, na yule ambaye kwamba atalingania katika upotofu, ukawa wewe siku zote unafundisha watu kutokamana na upotofu, unawaeleza watu mambo ya upotofu, kana alaihi min al-atham, basi mtu huyo anapata juu yake maovu, itakuwa kwake uovu. Mithlu athami man ittabaa, mfano wa dhambi la yule atomfuata. La yunqasu dhalika min athamihim shay'a, na hawatopunguziwa lolote kutokamana na madhambi. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika hadithi iliyopokewa na Tirmidhi, anatuambia dhambu yughfar, kuna dhambi husamehewa, wa dhambu la yughfar, vile vile kuna dhambi halisamehewi, wa dhambu yujaza bih, alafu kuna dhambi lina malipo hilo, ukifanya dhambi hilo unapewa malipo. Fa amma dhambu alladhi la yughfar, ama dhambi ambalo kwamba mtu akilifanya dhambi lile halina msamaha, fashirku billah, dhambi hili ni dhambi la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ama alladhi yughfar, ama lile dhambi ambalo kwamba mtu akilifanya linasamehewa, faamaluka bainaka wa baina rabbuka, ni yale matendo yako au ni yale madhambi yako utakayoyafanya kati yako wewe na Mola wako. Ukimtaka msamaha Mwenyezi Mungu atakusamehe. Wa ama alladhi yujaza bih, ama lile dhambi ambalo kwamba ukilifanya lazima lina malipo, fadhulmuka akhaka, ni kumdhulumu kakako, ima kumhusudu, ima kumsengenya, ima kumfitini, ima kumfanyia chochote ndugu yako katika imani. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha tuwe na tahadhari, akituambia ya kwamba hadithi iliyotokamana na Aba Huraira akitueleza ya kwamba tuchunge na hawa tunaowahusudu, tunaowadhulumu, kwa sababu huomba dua wao kisirisiri, wao humrejea Mola wao, hawawezi omba hadharani kwamba wamekosewa. Hadithi iliyotokamana na Aba Huraira radhi ya Allah mwangame. Aba Huraira anasema, amesema Mtume rehma na amani zifikie, da'watu sirri afdal min 70 da'wat min al-alaniya, dua ya mtu kuomba siri siri, dua ya mtu kuiomba akiwa peke yake ni bora kuliko dua 70 zinazoombwa kwa dhahiri. Hadithi hii imepokewa na Bukhari. Hivyo tuchunge wakati tunapohusudu, tuchunge kuhusudiana, tuache husda, tuache kudhulumu, tuache ghiba, tuache.
Kwa sababu hayo yote ni vitu ambavyo kwamba laiti tukivifanya vina hatari mbele ya Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia rahimuna yarhamuhumur rahman, hurumianeni atawahurumia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Waqala tabaraka wa taala, na vile vile Mwenyezi Mungu amezungumza alotukuka akisema irhamu man fil ardhi, wahurumiani ama wahurumie waliokuwa katika ardhi, yarhamukum man fis samaa, atawahurumia aliyekuwa mbinguni. Rawahu Imamu Ahmad. Tukimalizia kabisa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la hasada, hakuna kuhusudiana, illa fit lataini, isipokuwa katika sifa mbili, katika mambo mawili watu wanahusudiana mno. Ama mtu wa mwanzo anayehusudiwa, rajulu atahu Allahu alquran, ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa Qur'an, ni mtu aliyeisoma Qur'an. Mtu wa kwanza ni yule ambaye kwamba ameisoma Qur'an, fahuwa yaqumu bihi anaa al-laili wa anaa an-nahar, mtu huyo akawa anaisoma, anaifanyia kazi, anaifundisha Qur'ani hiyo mchana na usiku. Wa rajulu, na mtu atahu Allahu mala, Mwenyezi Mungu alampatia mali, fahuwa yunfiquhu anaa al-laili wa anaa an-nahar, ikawa mali ile mtu huyo anaitoa mchana na usiku. Basi anaisoma Qur'an, watu humchukia, watu humusudu yule naye bwana, basi itakuwa saa zote bwana tunaambiwa hayo hayo, saa zote maneno ni haya haya, basi tutamuona, basi tumgomee, basi tusifanyie kadha, ili mradi avunjike moyo asifanye yale watu wanayachukia. Alafu anayetoa watu wakamchukia, wakamwombea pia afilisike. Ndugu zangu katika imani, hasad ni jambo baya. Walisafiri watu wawili katika msafara wao, kufika mbele wakampata tajiri mmoja, ni hasidi na rafiki yake. Alisafiri hasidi na rafiki yake, wakenda wakampata tajiri mbele yao. Walipofika, tajiri akamwambia hasidi, omba chochote unachotaka, omba chochote unachotaka, ila kile utakachokiomba huyu mwenzako tutampa mara mbili yake. Hasidi akapiga hesabu kwamba nikiomba milioni 2 huyu atapewa 4, nikiomba zilioni 5 huyu atapewa 10. Hasidi akapiga hesabu ya haraka haraka, akamwambia mimi nishapata cha kuomba. Akamwambia naomba unitoboe jicho, naomba unitoboe jicho moja. Akaulizwa hakuna chenye unataka kingine? Akasema naomba unitoboe jicho moja, kwa sababu si umeniambia niombe nitakacho. Hasidi akiwa na hesabu ya kwamba yeye akitobolewa jicho moja, mwenziwe atatobolewa macho yote, atakuwa haoni. Huu ndio unaitwa uhasidi. Hasidi hataki upate, hasidi hataki ucheke, hasidi hataki ushibe, hasidi hata ukenda chooni anachukia, hasidi hata ukilala vizuri anachukia, hasidi hata ukivaa nguo anachukia, hasidi hata ukinuka mafuta anachukia, hasidi hata ukimtaja Mungu sana anachukia. Ndugu zangu, maneno haya yote tumeambizana ili tuepukane na uhasidi, alafu tujifungamanishe na kumwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimia aliyezungumza na unasikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.